Na kwa sababu hatujengi huku kwetu sisi na hata vijana wenu ama vijana wa hao waumini wao, na hilo ndio kosa tumekuwa nalo sisi Wanaileje kubwa sana. Mama, baba akifariki, nyumba inaanguka. Ikishaanguka utakuja tu pale ambapo labda shangazi amefariki, baba mkubwa amefariki, kama sivyo huji tena, na mtaendelea kutokuja. Matokeo yake ni kwamba pale panakufa. Na tumeona sasa wenzetu, ndio maana wamekuwa wana uwezo, wenzetu wa kaskazini, kila mtoto kujenga. Mimi nikijenga nyumba mimi hapa, watoto wangu watasema kwao, watakuja na uzazi, uzao huo utaendelea kuwepo. Matokeo yake kama tusiporudi, baba kisha kufa na mama, sasa mimi nitaenda wapi na mke wangu? Nitaenda kwa mjomba nikae siku mbili tatu? Matokeo yake watoto tunaisha, na matokeo sasa tunashindwa kuwa role model kwa watoto wanaoona. Kwa hiyo kila mmoja anasema nafikiria namna ya kutoka, nafikiria namna ya kutoka. Matokeo yake Ileje itabaki na watu ambao pengine wameshindwa kutoka tu. Mimi naomba pia hilo mtusaidie kuwaelimisha vijana, lakini pia kutuelimisha hata sisi na kutukumbusha tukumbuke tujenge. Tukishajenga, mimi nikijenga nyumba, mke wangu hata kama sio wa huku akajua nina nyumba, watakuja. Kama hakuna maji, hakuna nini. Shule ambayo mimi nilikuwa nasoma tulikuwa tunakuwa watu 500, leo ukienda watoto wako 200 au 250. Ukiambiwa kwa nini, unaambiwa nguvu kazi imehama, wanabaki wazee, na wengi wanahama kutoka Budali kuja Bulamba. Sasa nguvu kazi ni muhimu sana, tusipoilinda ikaendelea kubaki, lakini haitabaki kwa kuimbia nyimbo au kuiambia ibaki. Hapana, ibaki kwa sababu kutakuwa na vitu vinavyofanya wabaki kule.
Msiogope wala msione haya kuhimiza swala la uzazi katika familia. Wanawaambia Wakristo wa Katoliki hapa kwamba nyinyi vijana mnaooa sasa, the minimum number, namba ya chini kuzaa watoto ianzie 7. Unajua hawaelewi. Waambieni vijana wanaofunga ndoa na kuoa wazae watoto wa kutosha. Vijana wa leo wanaishi kama mapadi. Anazaa mtoto mmoja tu basi, wawili basi. Waambieni wazae watoto wa kutosha. Nchi yetu watu hawatoshi, sio Ileje tu. Takwimu za dunia zinasema Wachina wako bilioni 1 na milioni 400 na zaidi. Wahindi wako hivyo hivyo. Ukichanganya wazungu wote wanafika bilioni 1. Afrika yote toka Misri mpaka hapa kwetu ndio bilioni 1. Na wenzetu wanaambiwa sasa waanze kuzaa tena, maana kuna gepu la wazee na vijana. Watanzania tuko milioni ngapi? 60. Hata 100 hatujafika.